Baba Levo sio mtu wa malalamiko. Anaweza kaja na fursa, akaja na kitu, yani anajua hivyo. Sasa mimi nampongeza sana, anajua kutumia nafasi. Unajua unaposogeza karibu au mtu yoyote, hii natoa ushauri kwa watu ambao wanatazama. Unapokuwa karibu na platform, platform ina nafasi kubwa kuliko mfuko wa mwenye platform.
Yeah, that's true.
Kwa sababu mfuko wake yeye anatakiwa aendeshe platform. Sasa wewe unatakiwa uitumie platform positive kupata mafanikio na kila zaidi. Sasa bora ningekuwa nakazana mfuko wangu tu, kimbizana mfuko wangu tu, mfuko wangu hata tungeshindwa.
Ah, tungeshagombana. Kwa kweli.
Kila tukikutana yeye mimi yani ataniambia mambo ambayo nataka kufanya ambayo pengine kauli yangu au pengine kuonekana kwangu au pengine yani kuna namna ya kushiriki ambayo inaongeza nguvu na faida kubwa kuliko mfuko wake.
Baba Levo
That's true.
Sawa, kwa kumaliza, uko tayari kwa competition ya Wasafi? Kwa sababu mwingine anaweza kuona kwa sababu Diamond amekuja hapa akaingia uoga labda, ni compete, ni timu yangu.
Sasa kwa nini hiyo competition?
Kwa nini hiyo competition?
Au
Ngoja nikwambie kitu kimoja chepesi sana. Mimi naamini 100% kwenye kushirikiana na Wasafi kulifanya jambo langu liwe kubwa. Kwa sababu mimi ni mdogo, mtaji wangu ni mdogo, na ndio maana unaona bado nambembeleza ndugu yangu aje awekeze, anisaidie twende pamoja kwenye hili.
Nitakupa mfano mmoja. Watanzania au binadamu wana tabia kuangalia hata kama kitu kimoja katika engo tofauti. Sasa wewe unategemea unakuja na engo gani? Ndio maana mtu inawezekana kwa kuna event akaona nafasi hizo katika media tofauti tofauti, akaona picha huyu imepigwa hivi. Sasa inategemea mwenyewe unakuwa unafanyaje hapo. Hata kwenye muziki, katika nyimbo, mtu hawezi kusikia nyimbo ya mtu mmoja katika siku, hata achoka.
Yeah, that's true.
Yaani mimi mwenyewe nyimbo yangu peke yangu siwezi kusikia peke yangu. Kwa hiyo maana mimi naamini kwenye ushirikiano. Ukiangalia Tanzania na vyombo vingi, lakini vyote vikubwa. Na hata wanaoweka fedha ni ukifika hapo watu wanakuta tangazo la Airtel iko hapa, Airtel iko pale, la Pepsi iko hapa, la Pepsi iko pale, Serengeti iko hapa, Serengeti iko pale.
Yeah.
Sasa inategemea tu kila mtu ana nafasi kubwa sana.
Yeah.
Swali la mwisho Diamond, tuko hapa kwa ajili ya imani kubwa ulioweka juu ya Baba Levo na ulishatangaza mara ya kwanza kwamba unakuja na wasanii wengine ambao utakuja kuwasign.
Yeah.
Pengine tunatamani kujua ni lini ambapo utatuletea watu wengine ambao watakuja na positive mind kama Baba Levo.
Mimi ni nafasi za wasanii Wasafi kama lebo zipo wazi. Na mwaka huu tunataka tutoe msanii mwingine kama msanii ana talent. Mimi nafasi iko wazi kufika ofisini, kuonana na watu wangu wa karibu, kwa sababu msanii kwa karibu ofisini, watu wangu wanapatikana kwa wepesi sana. Kama unajua una talent, kama una talent usisogee kwa sababu utaziba riziki ya mwenzako. Mwenye talent aje, kwa sababu lazima tutoe wasanii wengine.
Yes. Na
Na akija kama ana talent akae kwenye ile platform.
yeah.
Kinachobaki ni yeye sasa ameongeza yake. Sisi kama platform tunakupa platform, tunaenda kupromote wewe talent uliokuwa nayo. Tunaenda kupromote swaga zako. Tunaenda kupromote muonekano wako. Tunaenda kupromote kipaji chako, sauti yako. Sasa kama ukiwa lonya lonya tembe tutapromote hayo hayo au chochote.
Yeah. Cha mwisho kabisa Bigi, cha mwisho nataka niwaambieni. Kwa sababu ya Diamond Platnumz mara ya kwanza kumpelekea wazo na akaweka mkono wake baraka, ndio maana niliendelea. Na mpaka leo hii Seven Media, kama nikigundua kivyovyote vile inamkwaza Diamond Platnumz, nafunga kampuni. Nafunga kampuni. Tupite kwenye chakula hapa.